Waswahili wana imani kwamba anayekupa chakula ni vigumu sana kukumaliza, na ikitokea akahitaji kukumaliza ni ndani ya muda mchache sana atapoteza uhai wako. Karibu sana siku ya leo tutizame makala inayomhusu mfanyakazi wa hotelini aliyemwekea bosi wake sumu ili ajipatie pesa. Kilichompata ni funzo kubwa kwa mimi na wewe. Karibu sana, mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku moja mmiliki wa moja kati ya restauranti kubwa sana aliyekuwa anaitwa Frank alimuita mke wake pamoja na mtoto wake ili waende wakajipatie chakula cha usiku, wazungu wao wanaita dina. Basi kwa pamoja familia hiyo ilikuwa ina furaha sana. Mhudumu katika hiyo restaurant aliambiwa alete nyama pamoja na wine. Kweli akachukua chakula na kukipeleka mezani kama alivyoagizwa. Kitu cha kushangaza sana, katika sahani ya yule mmiliki wa hiyo restaurant, hujamaa alitemea mate. Akatemea mate katika ile nyama na akafutafuta mate akawa hayaonekani. Bosi kweli akaenda akala ile nyama na hakushtukia chochote kile, na bosi akaisifia akasema, hii nyama hakika ni tamu sana. Baada ya dakika chache wakiwa wanaendelea kula, huyu Frank ama bosi ambaye ni mmiliki wa hii restaurant akaangalia mezani, hakuona kinywaji ambacho ameagiza. Akamuita kwa hasira sana mfanyakazi wake, akamwambia, wewe una shida gani? Mbona tumekwambia ulete wine? Kwa nini hauleti wine? Kichwa chako ni kibovu sana wewe. Sasa binti wa kike wa huyu bosi akawa anamwambia, baba, hata kama ni mfanyakazi wako usimuite hivyo, usimuite kwa hasira hivyo, mheshimu basi. Bosi akakasirika sana, akasema, hii ni restaurant yangu, nimetumia nguvu nyingi sana kuwekeza hapa, kwa hiyo sihitaji mfanyakazi awe ni mzembe mzembe kama ambavyo anafanya huyu mpuuzi. Kweli bana, jamaa akafika hapo mezani na akaomba msamaha kwamba bosi, naomba unisamee, ngoja nikaichukue hiyo wine. Huko ndiko ambako alienda kufanya yake. Jamaa akaenda kuchukua wine, akachukua glasi mbili, akaweka wine, lakini katika hiyo wine aliyoimimina alitia sumu ndani yake. Lengo ilikuwa huyu mzee na mke wake wanywe hii sumu, sumu ambayo inamteketeza mtu ndani ya saa moja. Kweli jamaa akaichukua ile wine na kuipeleka mezani, akawapa mezani wainywe. Glasi moja akaweka kwa bosi wake na glasi nyingine akaweka kwa mke wa bosi wake. Yule mtoto siku hiyo alikuwa hatumii wine na aligoma kabisa kwamba mimi leo situmii wine. Sasa bosi kweli akaichukua wine akanywa na mke wake akanywa. Kwa pamoja wakasema, hii wine mbona kama iko tofauti? Yule mfanyakazi akasema, bosi, na imani hii wine ni nzuri sana, lakini kwa sababu umekula chakula ndiyo maana imekupa radha tofauti, na hiyo radha ya wine utaikumbuka katika maisha yako yote. Basi huyo mfanyakazi akaondoka, baba, mtoto na mama wakawa wanaendelea kupiga story. Kumbuka wamepewa sumu, wamepewa wine ambayo ina sumu. Huyu mzee akamuuliza mtoto wake kwamba hujisikii kabisa kunywa wine? Hii wine ni nzuri sana, imetokea huko Italia. Emu mtoto wangu, chukua ionje, ijaribu kunywa hata kidogo sana. Kumbuka huyu mfanyakazi lengo lake kubwa amwekee sumu huyu mzee mmiliki wa hii restaurant na huyu mke wake. Lakini aliposikia mzee ambaye anamiliki restaurant anampa mtoto wake aonje hiyo wine, jamaa akashtuka sana. Ikabidi amfuate huyu msichana na kupush ile glasi na glasi ikaanguka. Mzee akamtizama yule mfanyakazi wake akamwambia, nini ulichokifanya? Hivi akili yako iko sawa wewe? Jamaa akawa anatetemeka, hajielewi kwa nini amefanya hivyo. Yule mwanamke akamtetea akasema, baba, inawezekana kwa sababu ya maadili ya kazi hajatamani grasi ambayo umekunywa wewe na mimi ni share hii grasi. Basi yule mzee akamwambia, emu ondoka haraka sana hapa, na hii grasi uliyoivunja nitakukata katika mshahara wako. Jamaa akamtizama yule mzee na kweli akawa anaondoka. Akaenda akarudi tena, akamkuta mzee anamfokea mtoto wake. Huyu mfanyakazi wa hapo restaurant akamwambia mzee huyu kwamba inawezekana hii itakuwa ndiyo mara yako ya mwisho kufokea watu, kumtawala kila mtu, kwa sababu katika hiyo waini ambayo umekunywa kuna sumu, na hiyo sumu itakuteketeza ndani ya saa moja. Mzee akasema, unasemaje wewe? Ngoja nisimame nikuoneshe kwamba mimi nina uwezo wa kumaliza wewe ndani ya sekunde moja tu. Mzee kweli akasimama, akataka mpige ngumi mfanyakazi wake.
Yule mfanyakazi akamwambia bosi wake kwamba bosi, sumu ambayo nimekuwekea itakumaliza ndani ya saa moja, utakuwa umekufa, na hata ukihitaji kupigana na mimi, hiyo sumu inawezekana ikakumaliza kwa haraka zaidi, kwa sababu utapata mshtuko na hii sumu itakupeleka moja kwa moja, utaaga maisha. Mzee ikabidi akae aanze kuwaza na kutafakari kwamba inawezekana kweli ameniwekea sumu. Mzee akawa amepanic. Yule kijana akamwambia usipanic mzee, akamuonesha sumu ambayo amemwekea. Sasa mzee baada ya kuiona ile sumu, ikabidi amuulize huyu kijana kwamba unahitaji nikufanyie nini na nini sababu ya kuniwekea sumu katika hichi kinywaji? Unahitaji kuniua ama shida yako ni nini hasa? Yule mfanyakazi akamwambia bosi wake kwamba kuna mshahara wangu uliuzuia na uhitaji unilipe, kwa sababu sumu hiyo ambayo nimekuwekea kuna antipoison yake ninayo pia. Kama utanilipa pesa zangu, basi nitakupa hii dawa na utapona, hautafariki. Na kwa sababu umenitumia hapa kama kijakazi wako, ninahitaji unilipe milioni 10 ili nikupe hii dawa ambayo itasaidia kuokoa maisha yako. Basi huyu mzee akawa anatafakari, anatafakari huku na kule, anakosa jawabu. Na jamaa akamwambia fanya hivyo haraka iwezekanavyo. Ukishindwa kufanya hivyo, unamkosa mke wako, unafariki na wewe. Na unavyozidi kuchelewa, utakufa wewe na utamkosa mke wako. Fanya maamuzi sasa. Kama utanilipa pesa, nitaokoa maisha yako. Ukijifanya mjanja, utakufa wewe na huyo mke wako. Na punde hali ya mke wa bosi ikabadilika, ikabidi mtoto wao amfuate mama yake na aanze kumwangalia kama inawezekana atakuwa sawa. Yule binti akamtizama yule mfanyakazi akamwambia, ninakuchukia sana, siamini kama nilikuwa katika mahusiano na mtu wa aina hii. Bosi akashtuka akasema, ina maana ulikuwa na mahusiano na binti yangu? Siwezi nikaruhusu uwe na mahusiano na mtoto wangu. Kwa hichi ulichokionyesha, sidhani kama unafaa hata chembe kuwa na mwanangu. Basi huyu mtoto wa bosi ikabidi amuombe jamaa ile antipoison ili ampe mama yake apone. Jamaa akamwambia, kaa kimya na wewe, kaa hapo. Mimi sihitaji maelezo yoyote yale, nahitaji mzee wako anitumie pesa, na hii pesa atakayonitumia mimi na wewe tutaondoka, tutaenda Italy. Jamaa akamwambia huyu mwanamke kwamba wewe si ndio ulikuwa unaniambia mzee wako anawanyanyasa? Mzee wako kila kitu ambacho anakizungumza anataka mkifuate. Sasa unaona huruma gani? Huyu mwanamke akamwambia jamaa kwamba kila mtu duniani ana udhaifu wake. Mzee wangu ana udhaifu wake, lakini kwa hichi ambacho nakifanya hata sikubaliani nacho. Ikabidi huyu mtoto wa bosi naye achukue glasi ambayo ina waini, waini ambayo imewekwa sumu. Akachukua ile waini na akanywa. Jamaa akamwambia, unataka kufanya nini? Hiyo waini ina sumu, utakufa wewe. Sasa mwanamke huyu baada ya kunywa hiyo waini, ikabidi amwambie mpenzi wake kwamba nipe hiyo antipoison ninywe ili niondoe sumu nisifariki. Jamaa akamwambia huyu mwanamke kwamba wewe na huyu mzee na huyu mama yako lenu ni moja, kwa hiyo ninahitaji pesa tu. Yule mwanamke akashangaa sana, akasema ina maana upendo na pesa, umechagua pesa. Jamaa akasema sijari, ninachohitaji ni pesa. Jamaa akamwambia bosi wake kwamba kama upo tayari kumkosa mke wako, kujikosa wewe na kumkosa mtoto wako, endelea kukaa kimya, hii sumu itawamaliza wote ndani ya saa moja. Sasa mzee alichokifanya, akachukua simu yake na akamtumia 20,000 tu, akasema hiyo inakutosha. Yule mfanyakazi akasema, mzee usinijaribu, hii 20,000 umenitumia ya nini? Mzee akamwambia, mimi nikiwa nafanya kazi, bosi wangu wa kwanza alinifanyia kama ambacho nakufanyia wewe. Ukivuruga kazini nitakukata mshahara tu, ukikosea kazini ni lazima nitakuadabisha kinidhamu. Nitakuwa na imani kwamba nidhamu yako itakuwa kubwa, wala sikuonei. Kama unahitaji kutuua sawa tuue, lakini pesa yangu haiwezi ikatupwa kipuuzi kama hivyo ambavyo unadhani. Basi bana, ndani ya sekunde chache sana askari wakawa wanaingia, na yule jamaa hakuamini askari hao wameingiaje, nani kawaita askari. Askari wakaingia wakiwa na madaktari wa huduma ya kwanza. Kila mtu akawa anashangaa hawa askari wamekujaje? Kumbe huyu mzee ambaye ndiye mmiliki wa hii restaurant alikuwa na Apple Watch. Ina maana wote wakiwa wamekaa kimya, hawaelewi ambacho kinaendelea. Huyu mzee ambaye ni mmiliki wa hii restaurant aliwapigia askari kwa kupitia Apple Watch yake Na askari wakajua nini ambacho kinaendelea, wakafika mapema sana katika hiyo hoteli wakiwa na watu wa huduma ya kwanza. Basi wote wakanusurika, basi na huyu mfanyakazi akakamatwa kwa jaribio la kutaka kuwaua bosi, mke wake pamoja na mtoto wake. Na imani kuna kitu kikubwa sana ambacho umejifunza kupitia hii video. Mimi funzo kubwa ambalo nimelipata ni kwamba ukiwa unafanya kazi, fanya kazi kwa malengo yako. Usifanye kazi kwa kutegemea bosi akupende, usifanye kazi kwa kumnyenyekea bosi ili akupende, ujinufaishe. Kumbuka huyo bosi naye amewekeza ili apate faida. Lakini kitu cha pili ambacho nimejifunza ni kuepuka tamaa. Na wewe mfuatiliaji wa Bongo Star Media, niachie maoni yako hapo chini katika box la comment, niambie umepata funzo gani katika makala yetu ya leo. Mimi naitwa Jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media.